Namna upepo unavovuma katika visiwa vya Unguja huko Kizimkazi. Hapa ndio sehemu sahihi na salama zaidi kama unavyotazama. Ukitazama kushoto kwangu, kulia kwangu, huku kuna bahari, huku kuna wafanyabiashara, wananchi mbalimbali wakiwa wanazunguka katika fukwe hizi, na hii yote ni kwa sababu ya uwepo wa amani, na hii inawafanya kila mmoja aweze kujihisi anaishi katika paradiso fulani, lakini hii yote imesababishwa na amani. Sasa tunapoelekea katika uchaguzi, baadhi ya wananchi kina mama wavuvi wana yapi ya kutueleza juu ya kuhusiana na masuala nzima, wamejiandaa vipi katika kuelekea kwenye uchaguzi na kudumisha amani. Sasa twende tukawasikilize wavuvi hawa na kina mama watueleze wao wana lipi la kutuambia kuhusu kudumisha amani na kuelekea katika uchaguzi.
Yani umuhimu wa kulinda na kutunza amani, tunaona kama hapa, yani kukiwa hakuna amani, hakuna ile amani, huwezi kuzunguka. Kama sisi wajasiriamali tunazunguka na biashara zetu, huwezi kuzunguka sababu utakuwa unaogopa, unaweza kuzunguka ukakabwa, ukapigwa huko. Kwa huwezi kuzunguka kwa amani kabisa kufanya biashara yako, na yani pengine hata usifanye biashara ukae tu, lakini kukiwa na amani unazunguka kwa uhuru sehemu yote na unapata kuuza biashara yako na kumaliza kabisa kwa amani kabisa. Kwa kuwahamasisha yani kama vijana kama sisi ambao ndio tumepata yani mwaka huu ambao ndio tumepata sasa hivi, yani huu ndio muda wetu yani sahihi kabisa wa kwenda kupiga, yani kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka sisi na kumpigia kura, yani tujitokeze kwa wingi ili kila mtu amchague yule kiongozi anayemtaka yeye. Mimi nachoambia mimi vijana, yani tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kumchagua kiongozi tunayemtaka na iwe kwa amani kabisa, bila vurugu, yani bila rongorongo yoyote, yani tuende kwa amani na kurudi kwa amani kwenda kumchagua kiongozi tunayemtaka.
Nimekuja hapa mimi nauza samaki, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa tunauza samaki vizuri, tunapata. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi upite salama salimini, tuwe na amani, kwa sababu ukiwa na amani na sisi tunazidi kufanya biashara zetu. Tutaenda wapi bila kuwa na amani? Naomba serikali iangalie tena, iangalie sana, isiwe mambo ya ugomvi ugomvi, mara hivi hivi, uchaguzi umepita, umefanya hivi. Tuwe letu moja kama tulivyokuwa tumepita nyuma. Nimejiandaa sana, yani nahisi kama hiyo siku nachelewa kwenda. Mimi nahisi nitakuwa mtu wa kwanza mlangoni.
Mimi nawaambia tiki yao itende haki, wamchague kiongozi aliye bora na aliye sahihi, ambaye anamuona huyu sahihi. Kwa hiyo tiki yao itende haki. Siwezi nikamwambia tiki yenu ifanye hivi, lakini mimi naombea tu tiki yao waipeleke sehemu salama ambayo wanaona huyu mgombea anafaa kwa maendeleo yetu ya jamii, kwa ajili ya kutusaidia wananchi. Tiki yake aiweke sehemu sahihi kabisa. Nimeshiriki miaka mingapi? 4, miaka 7. Na huu nikishiriki unakuwa mwaka wa 8. Kuhusu amani ndio tunaitaka, maana nchi yetu ina amani, haina fujo, na tunaomba Mwenyezi Mungu uchaguzi uende salama usalimini, uende kwa amani kama tulivyozoea. Mambo ya kuandamana nini, ni washauri tu wenzangu tusiyafanye.
Maji wa TBC1 bado tunabarizi katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, na hapa ni Kizimkazi, na hapa tumekuja kuwatembelea watu wa aina mbalimbali, wafanya biashara, vile vile wavuvi. Lakini mimi hapa nimekuja kulenga haswa wamama ambao wamekuja kutembelea maeneo haya na wanafanya biashara katika fukwe hizi za Kizimkazi. Basi twende tuweze kuwaona wana lipi la kusema juu ya kutunza na kuilinda amani ambayo tuko nayo enzi na enzi. Basi twende tukawatafute na kuzungumza nao.
Huku kuna utofauti, yani huku pia patulivu sana. Mimi napenda utulivu. Kwa hiyo ndio maana nikapenda kuishi Zanzibar. Huku patulivu. Kwa shughuli za uchaguzi kipindi cha nyuma ilikuwa labda kuna hofu hofu na nini miaka hiyo ya nyuma 2015, 2020, lakini sasa hivi naona kumetulia sasa. Mimi usema kweli sijawahi kupiga kura kwa umri wangu nilionao, lakini safari nimejiandikisha vizuri. Inshallah nikijaliwa tarehe 29 nitaenda kupiga kura. Ndio itakuwa mara yangu ya kwanza, lakini nitaenda inshallah. Mimi naambia kwa nini kwanza hawajajiandikisha? Kwa sababu hii ni haki ya kila Mtanzania kujiandikisha, au sio? Kwa maana hiyo tunatakiwa tutoke pale tunapotangaziwa, tutoke tukajiandikishe kupiga kura, tutoke tukajiandikishe. Kwa hiyo wanapoteza haki yao kubwa sana ya kikatiba ya kupiga kura. Yaani kina mama wenzangu, kwa kiufupi, siku ya tarehe 29 tutoke tukapige kura kwa amani kabisa, wala tusishawishike na tusishawishiwe na mtu yoyote kuhusu uvunjifu wa amani.
Na tunaomba na vile marais wetu wanatulinda katika amani, na sisi tuidumishe na tuienzi. Manake tangu enzi za Mwalimu mpaka sasa Tanzania ni nchi ya amani, na tuendelee kudumisha amani ili tuzidi kuishi kwa amani katika maisha yetu na vizazi vyetu.
Inatakiwa tujitokeze kupiga kura kwa sababu kura ni haki yako. Unachagua mtu ambaye unamuona anakufaa. Hao wanakuwa wamejipotosha wao wenyewe kwa sababu atakapochaguliwa mtu we hujaenda kuchagua. Unaona saa ingine unalaumu watu kwamba mimi sikuwa na huyu, sijui amemchagua wa nini. Lakini kama umeenda na wewe utachagua mtu unayempenda. Kwa hiyo inatakiwa mtu jitokeze ukachague mtu ambaye unaona anakufaa. Inatakiwa tutunze amani kwa sababu sisi Tanzania kama Tanzania tumeishi bila migogoro. Kwa hiyo inatakiwa tuendelee kuwa na amani na uhuru siku zote na kuchagua viongozi anayekufaa na anayefaa katika taifa lako, kama ni wabunge, madiwani wanaokufaa katika nani sehemu yako unayoishi.
Habari safi, namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kwa kweli tumejiandaa vizuri kwenda kupiga kura na tumejiandikisha vizuri sana kwa tarehe 29.
29.
Kwa kweli tumejiandaa vizuri sana.
Kitambulisho unacho kaka?
Kitambulisho nacho, yani kila kitu.
Mimi naitwa Yusuf Hamis Mpate, ni mzaliwa hapa hapa Kizimkazi Mkunguni. Hali kwa ufupi, hali ni nzuri, shwari. Tangu kuzaliwa kwangu nafahamu shwari, viongozi waliopita waliotuongoza wa CCM mpaka hapa tulipo, mpaka hii leo, hali shwari.
Na amani ipo.
Amani ipo namna iona, amani shwari tangu juu mpaka pwani. Tunakwenda baharini, tunavua. Mmechelewa kidogo tu mngekuta samaki, ila wengine wametoka sasa hivi. Tunakwenda Fungu Mbaraka kwenda kuvua. Mimi si mvuvi, lakini vijana na ndugu zangu kaka zangu ndio wanakwenda Fungu Mbaraka kwenda kuvua, kutoa samaki hata baharini. Siku nyingine tunakwenda Dar es Salaam hapo, sio mbali hapo, ni pale tunakwenda tukuza hali ni shwari, na tunategemea kesho kutwa siku ya uchaguzi pia tunategemea shwari sana hapa kwetu. Au ushauri wangu wajiandae na uchaguzi na waende kwa mawakala au maafisa wasimamizi wakapate ushauri au wajue uchaguzi unakuwaje. Huo ndio ushauri wangu, uchaguzi unakuwaje. Alafu la pili, siku hiyo na washauri wasivae fomu za chama chochote, wavae nguo za kawaida tu na wajiandae kwa kwenda kupiga kura siku hiyo. Maandalizi wayaandae tangu leo, nyumbani watafute sukari, watafute kila kitu. Siku hiyo twende kwa ajili ya uchaguzi tu, tukamchague kiongozi atakayetufaa wa kutuongoza nchi yetu ya Tanzania hata Zanzibar.
Naitwa Musa Bahorera Rajab Musa. Nashukuru sana siku ya leo kuja hapa wanahabari ndani ya Kizimkazi. Tunakushukuruni sana. Tupo Kizimkazi. Kuhusu uchaguzi tunategemea inshallah ndani ya Kizimkazi tutapiga kura zote na wengi watapiga kura. Na wale wapya tumeandikisha kama watu 1370 wapya. Wapya. Sasa kuna wengine walioanzia kuanzia miaka 18 na kuna wengine hawajapiga kura tokea wazaliwe, ni wakubwa. Wameamua kuandika kwanza, wameamua safari hii na sisi tupige kura. Elimu zinakuja za wapiga kura wamezielewa uzuri, na tunategemea kama Kizimkazi tunategemea kupiga kura 3097 wapiga kura wote ndani ya Kizimkazi, kwa maelekezo tuliopata na kwa hamu walionayo, kwa sababu tumekaa tukapita nyumba hadi nyumba tukazidi kuhamasisha. Tunategemea saa 8:30 wapiga kura wote Kizimkazi tushamaliza kazi, tunasubiri kuhesabu, itimie muda tuhesabu na tupate matokeo mazuri.
Kwa jina naitwa Azan Mohamed Hamisi, ni msaidizi ya katibu wa kamati ya uvuvi. Kuhusiana na masuala mazima ya harakati hapa kwetu katika maeneo hapa tunayaona pwani, kwa upande wetu wa wavuvi zinaenda vizuri sana. Hali ya kisiasa ni utulivu wa hali ya juu.
ambapo wagombea wamejitahidi kutangaza sera na ya kwamba tumepata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi, na kwa vile serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa upande wetu wavuvi tumeona maendeleo yao. Kwa mimi sina wasiwasi kwa upande wa wavuvi, tunaonekana vile vile nini tumeelimishwa, lakini tunasema safari hii viongozi wamejitahidi kutuelimisha juu ya upigaji kura, na kwa wale waliopiga kura katika hatua ya mwanzo, hatuna wasiwasi, watapiga kura vizuri na wameelimika na wameimarika vya kutosha.
Kabisa. Mimi naitwa Ahmed Jabir Ali, ni mzaliwa wa hapa hapa Kizimkazi, na maisha yangu yote nipo hapa hapa Kizimkazi.
Okay, twende ukatuambie tofauti ya zamani mpaka sasa, shughuli za uvuvi zimekuwaje na zinaendeleaje tu, kwa sababu tumezoea zamani kulikuwa kuna ngalawa na mashua, lakini siku hizi mmekuwa na boti za kisasa. Hii zote zimetokana na nini na imewasaidia vipi na maendeleo haya yakoje?
Maendeleo na kupata vyombo hivi vya kisasa, kila mmoja anategemea na hali yake. Sasa kama mimi, hii ni cha kwangu mimi mwenyewe, baada ya kupata nini hela yangu kidogo, na mimi nikachangia changia kidogo, nikaongezea, nikanunua boti yangu hii na mashine yake. Kwa hivyo ndo naendelea na mambo yangu, shughuli zangu za uvuvi.
Okay. Zamani kulikuwa na umbali kidogo na ilikuwa ugumu kiasi gani kufika hata maeneo ya mbali, lakini kwa sasa imekuwa rahisi kiasi gani?
Kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi kutokana na mashine tunazotumia na hivi vyombo tulivyo navyo. Lakini kipindi hicho cha nyuma cha zamani tulikuwa tunatumia ngarawa. Ngarawa inabidi unasukuma kwa upondo, unatumia nguvu nyingi. Kwa hivyo hizi boti tulizo nazo sasa hivi huwezi kutumia nguvu nyingi. Wewe unakaa unatulia, kazi yako wewe ni kubinya mafuta tu. Unatembea kadiri ya uwezo wako mwenyewe. Unauweza kutembea kutokana na hali ya ushwari wa bahari, au kama bahari itakuwa kidogo ina mtiko mtiko.
Mimi hebu ngoja nikwende kumwachia kijiti Ana Mtua aweze kutuambia kwa upande mwingine shughuli nyingine za uvuvi zinasaidia nini katika kukuza maisha ya wakazi wa hapa Kizimkazi na wanapata maendeleo kwa kiasi gani?
Kina dada wa hapa, habari zenu?
Nzuri.
Ehe, mpo wapi hapa?
Kizimkazi Mkunguni.
Kizimkazi Mkunguni.
Ndio.
Ehe, unaona vipi hapa amani hapa Kizimkazi ikoje?
Kizimkazi kuna amani, japo kwa kuna uchaguzi lakini tupo pamoja na mama, pako shwari tu Kizimkazi mpaka dakika hii.
Vipi samaki wengi?
Kabisa, kama unavyowaona. Sawa, samaki tuna wengi tu. Kama tuko shwari tu, tusubiri tarehe ngapi hiyo? 29 tukatiki.
Mtazamaji, jodari ni watamu sana wa hapa, tumepata supu hapa Kizimkazi, na hawa wadada wote wanakuambia bwana, tarehe 29 uende ujitokeze ukapige kura kwa amani na utulivu. Basi sina la ziada, tuende tukaangalia wajasiriamali wengine wana nini la kusema hapa Kizimkazi. Kizimkazi oye!
Oye!
Zanzibar ni njema.
Njema, atakaye aje.
Ndio kusahau tena.